Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Hebu tuongelee ishu ya mitandao ya kijamii na muziki wetu, kwa sababu na hata haya tunayoongea hapa tunayaongea kwa sababu yanachangiwa sana hivi vitu, hizi platforms za social media. Unadhani, hebu nipe, sio unadhani, nipe tu intake yako kuhusiana na take yako kuhusiana na Instagram na YouTube. Hiki ni kipimo sahihi kabisa cha kusema kwamba msanii anafanya vizuri, maana ndio yawezekana moja kati ya chachu ya hichi tunachokiita kiki, kwa sababu tunataka kutrend kwenye Instagram na YouTube.
Kutrend
Ni kipimo hicho.
haiwezi kuwa kipimo. Na mwanzoni kabisa nilikutajia wasanii ambao walifanya vizuri. Nilikuwa na maana yangu, nilikuwa nataka nije tumalizie hapo. Nilikutajia wasanii kama watano hivi, Professor J mmoja wapo. Professor J katika wasanii ambao walichangia kubadilisha mawazo ya wazee wetu kuanza kuthamini mziki wa Tanzania ni mmoja wapo. Alikuwa na trend wapi? Kulikuwa na Instagram? Kulikuwa na YouTube? Alifanya kiki. YouTube inaokota kila kitu. Kwa hiyo wewe ukiwa trend kwenye YouTube afu unajiona ni msanii mkali, unapoteza muda wako.
Kwa hata mimi kidogo nikikaa uchi na trend
Wewe sasa hivi ukitoka hapo ukaenda kurekodi clip yoyote na mtoto wako nyumbani mnacheza hivi, weka YouTube trend.
nenda
Kwa sababu unataka kuniambia eti uko trend namba moja ndo msanii mkali. YouTube inaokota kitu chochote. Kitu chochote ambacho kina interest na watu wakikifuatilia una trend. Kwa hiyo huwezi kujipima kwamba wewe ni mwanamuziki bora kwa sababu ya YouTube au kwa sababu ya followers wa Instagram au kwa sababu ya likes. No. Hiyo inaweza ikatumika kama tools kidogo kuenhance. Unajua social media ilikuja kwa sababu ya kuongezea nguvu kile unachokifanya, kuongezea.
toa values.
Sawa. Kwa mfano kama sisi hapa tuna EFM, tunaweza kuitumia page yetu kidogo kuonesha kile ambacho tunakifanya kama EFM. Ndio maana unakuta kama Joto la Asubuhi, kipindi ambacho kina masaa 3, vitu vinavyopostiwa vizidi dakika 3. Nakosea?
Ni kweli. Of course Instagram sinakupa dakika moja pia.
Kwa hiyo Instagram, YouTube haiwezi kuwa ndo kipimo cha kuonyesha ni msanii namba 1 au msanii mkali. Kama hicho ni kitu ambacho tunakifanya kwa sababu ya YouTube na Instagram, then tunaendelea kupotea zaidi. Tuipe nafasi kama mtandao, unaweza kuhifadhi mziki wako na watu wakauangalia, mtu akau access popote alipo. Lakini hivyo unahisi pale Mbagala ukishuka, watu wangapi pale wanaweza ku access YouTube?
Natamani ningetoa takwimu hapa za mamlaka ya mawasiliano zinazoelezea vyema kabisa jinsi gani idadi ya watu ambao wana access ya internet Tanzania, utachanganyikiwa, ni ndogo sana.
Mimi nakupa tu mfano hai. Unajua wimbo wa Kisimu Changu wa Mzee wa Bwax?
Naujua sana.
Ukienda YouTube ule wimbo ufike hata viewer 100,000. Si ndio? Lakini unajulikana na watu wangapi Tanzania? Zipo nyimbo hata YouTube zipo za Singeli, nakutana mfano nyimbo za Singeli zipo. Wasanii wengi hata account ya YouTube hawana. Msaga Sumu ndio nimemfungulia account. Lakini wakati namfungulia account ya Instagram halikuwa huko mtaani, ukienda kusema Msaga Sumu mtu anamjua. Mass communication boss au mass people au mass crowd bado ina nguvu sana na bado haipo huku kwa asilimia kubwa. Ndio maana makampuni makubwa yote hayajaacha bado kupush product zao kwenye platform za mass. YouTube, Instagram bado haijafikia wingi wa watu ambao wapo mtaani. Kwa hiyo kama tunaweza kuendeshwa na kupindisha mpaka tamaduni zetu kwa sababu ya YouTube na Instagram, ni kama unataka kukata, nisemeje, unataka kukata kichwa kwa sababu nywele zote.
Kwa sababu nywele ni kitu kidogo katika maisha, katika mwili wako na maisha yako.
Nywele unaweza kichwa unaweza kufunika na kofia, maisha yakaendelea.
Kwa hiyo sio kesi.
Unaweza ukawa na kipara, maisha yakaendelea. Kwa hiyo kama unataka kukata kichwa kwa sababu ya nywele, no, this is what we're doing. Tunataka kuhakikisha tunapata trend kubwa YouTube.
Lakini wewe wasanii wachanga unaofanya nao kazi mara nyingine inaumiza hii.
Inaumiza, unajua
Kwa sababu wanaona kama Kule kwenye mitandao ya kijamii hawana pumzi. Inawapa wakati mgumu.
Inawapa wakati mgumu, na unajua msanii yoyote anachokitaka cha kwanza ni kufikia malengo makubwa. Na picha ambayo tumeitengeneza huku nje, lengo kubwa mojawapo ni kuwa na trend YouTube. Yaani kuweka wimbo na ukafika Kwenye views kubwa na ikafika kwenye trend namba 1 na views milioni 1, views ngapi?
Kwenye views.
Ndio maana wanaposti kwa kujinasabu kabisa kwamba nimefika milioni 1 ndani ya lisali moja. Kwa hiyo na wenyewe pia inaweza kuwa disturb. That's why nakemea, kwa sababu tutakuja kutengeneza vijana wote wa kiki. Kwa sababu na wenyewe wanataka kwenda huko. Tunapambana nao kuwavuta, muziki mzuri. Muziki kwa mzuri utaenda tu. Yaani ngoma kali itaenda. Hapa juzi tulikuwa na wimbo wa Mario. Ule wimbo umepita tu.
Mama Amina.
Umepita tu. Yaani hakukuwa na vurugu yoyote.
It's a big song.
Yaani kazi nzuri ni kazi nzuri tu. Masikio yanachagua kitu kizuri. Ukifanya kitu kizuri, tutakiokota kitaenda tu. Hayo mengine hayo kama unayafanya ndo life yako, ifanye baki kuwa ndo maisha yako, ya separate maisha yako na mziki wako. Tutofautishe kati ya BASATA na serikali. Wakati mwingine tunabebesha BASATA mzigo ambao sio wa kwao. Unakuta ni issue ya criminal, tunaiangalia BASATA. Criminal ni criminal. BASATA, they have nothing to do with the criminal issues. Ukifanya kitu ambacho kinahusisha criminal, kuna tasnia, kuna taasisi ambazo zinahusika na criminal, zifanye kazi yake. Kwa trend tunaoenda nayo, tunakwenda kutengeza wasanii wa ajabu sana tusipoamka sasa hivi. Na kwa bahati mbaya sisi ambao tupo kwenye hii tasnia muda mrefu tunajua madhara yake. Unakumbuka wakati Mr. Nice na Dudu Baya walikuwa na vitu kama hivi?
Ilitokea mara moja, nchi ilisimama. Nachokumbuka mimi, nchi ilisimama.
Na hiyo ndio Na ndio ilikuwa downfall ya Dudu Baya na Mr.
Ilikemewa sana.
Nice. Kwa hiyo hata sisi washikadau na wapenzi na mashabiki tuwakatae. Mtu ukiwa analeta mziki na mambo ya ajabu, weka mziki wake pembeni, mweke pembeni, tu focus na wasanii wengine. Tutakuja kuwakuta sasa mpaka kina mama yetu akina Khadija Kopa ambao sisi tunawajua wakifanya mziki miaka nenda rudi, hawajai kufanya tukio lolote na bado yupo kwenye game mpaka leo. Tumuone mtu ambaye sio mwanamuziki kwa sababu hana kiki. Unataka Khadija Kopa afanye nini? Unataka sasa hivi Asha Baraka na timu lake lote lile la Twanga Pepeta afanye nini? Alikuwa afanye kiki na alikuwa anafanya muziki na alikuwa amekaa kwenye game muda mrefu. Tukemee. Sisi mashabiki pia tunachangia sana.
Usisahau kusubscribe, kulike.